Hajapangilia vizuri na huyu bosi alivyokuwa mkali jamani, da, aise. Mambo ya secretary jamani, do. Unawahi asubuhi unatoka usiku, kwa kweli inasumbua. Naona kila kitu kiko vizuri kabisa.
Tembea na Yesu, amen. Tembea na Yesu, amen. Tembea na Yesu, amen. Haleluya. Ah, za asubuhi bwana.
Nzuri mkuu, upo?
Nipo za kwako.
Kwema kwema.
Ah, namshukuru Mungu.
Habari za uzima hizi?
Aise, Mungu ni mwema kabisa.
Mambo yanakwenda? Naona umewahi mtumishi.
Safi kabisa. Eh, bwana ukiwahi kazini unafanya mambo yako yanakuwa vizuri.
Sawa sawa kabisa.
Eh, kuna alioingia?
Hapana, wewe ndio wa kwanza.
Ah, sawa sawa.
Karibu sana, karibu. Ila saini kwanza hapa.
Ah, asante sana.
Haya, karibu sana ise.
Ah, asante sana, asante sana.
Karibu.
Kabla ya yote inabidi nijikabidhi. Bwana, asante kwa ajili ya asubuhi njema leo umenifikisha kazini salama. Amen. Sasa ile kazi ya jana.
Kiongozi vipi? Safi, niambie.
Kwema kabisa.
Kwema.
Kama ndugu yangu.
Salama sana.
Goli jamaa alifunga goli ambalo sijawahi kulifikiria yani.
Yaani ile goli sijui alipiga vipi yani.
Nikaa nawaza yani jamaa aligombana na wale wapinzani wake nini yani.
Yaani siamini yani. Yaani sijajua yani ilikuwaje, yani jinsi nilivyoingia. Wala sikutazamia kama ningeingia yani.
Yule jamaa hatari sana.
Hatari sana.
Sasa ni eneo la tendakazi ndugu yangu, tuingie kazini hapo. Ile kazi ya jana nzuri ndugu yangu. Tunashukuru Mungu na kiongozi.
Sasa kwema kwema.
Kwema kabisa.
Mambo yanakwenda ise.
Asante salama ndugu yangu.
Karibu sana ise.
Tunashukuru bwana.
Naona wazee wa kuingia too late yani.
Fainali kabisa.
Ise. Karibuni sana bwana. Bwana msaini lakini hapa siku nyingine nitakuwa nishapiga red line hapa. Saini hapa kidogo.
Aisee, ndugu yangu, naomba nikuulize.
Ehe.
Yule mzee anajifanya anapenda sana kuwahi kazini.
Yule wa kwanza. Yes, najua yule mtumishi wa Mungu yule.
Kama kawaida yake nilijua tu.
Yule mtumishi. Ila na nyie mjifunze kwake bwana.
Nilijua tu. Kelele sana ujue.
Yule mtumishi wa Mungu anawahi.
Kelele.
Aise, karibuni bwana.
Aisee, nashukuru bwana.
Haina shida aise.
Haya, majukumu mema.
Chai chai basi, muda wa chai.
Haina neno.
Asante. Haya.
Kiongozi.
Aha!
Kwema kabisa.
Kwema kwema.
Salama ndugu yangu.
Aise, wazima nyie?
Tunashukuru Mungu.
Ah, aise kweli Mungu anawapenda.
Aisee, vipi bwana?
Hatimaye leo tumeamka salama.
Ndio bwana.
Amen.
Naona unawahi ofisini kama vile ofisi ya kwako yani.
Sana sana sana. Hapana, wajua unapokuwa unaamka asubuhi Mungu amekuamsha salama, lazima uwahi kazini uweke mambo yako sawa ili hata bosi akija unajua nianzie wapi.
Kwa vizuri.
Wajua kwa nini nimeamka salama?
Angalia.
Kwa sababu Mungu ananipenda. Nikilala usiku nalala usingizi mzuri kabisa.
Sio anakupenda. Sio anakupenda.
Yaani sikatwi na
Anakupenda Mungu.
Sio anakupenda.
sasa Mungu wangu ni zaidi ya kwenu nyie. Mimi ninaye Yesu ndani yangu ambaye ananiwezesha.
Ah, wapi na wewe? Sasa huyo Yesu asionekane bwana.
Yaani mkimwamini Yesu, hamtakabwa na wachawi, hamtalala usiku sana.
Huyu Yesu asionekane bwana.
Nataka kuharibu nani zetu za mpira bwana.
Kweli Yesu anawapenda ndugu zangu. Yaani mkimwamini Yesu,
Mida ya kazi
Hapo hamna bwana wewe.
sasa
anaongea masuala ya Yesu. Masuala ya Yesu
amna, wajua hizi kazi zetu tunafanya kwa maisha hapa duniani,
Yaani bwana Yesu gani sasa wewe?
wewe basi
Unaleta hujakamilisha hata mafaili yoyote
lakini kuna maisha ya mbeleni.
unatuzingua bana na
Kweli kabisa.
wewe
habari zako za Yesu.
Yaani mimi nawashauri mngeokoka mkampenda Yesu.
hujafanya hata kazi hapa. Yesu Yesu.
Ah, bana wewe unatuzingua na habari zako bana.
Mngeokoka mkampenda Yesu. Ah, mambo mengine yalikuwa mazuri kabisa.
Yesu wewe kila tukija ofisini Yesu.
Jamani, bosi karibu.
Yesu nani?
Habari za asubuhi jamani. Asante, asante. Masumbuko amefika? Tumbo Risasi upo? Asante sana. Devi upo bwana?
Nipo bosi.
Hongera sana. Asante, asante sana. Yeah, jamani habari za asubuhi.
Salama.
Ndio. Nyumbani usitake kujua nyumbani kunaendaje. Wewe umefanya kazi niliyokuweka hapo ofisini? Nyumbani na kuhusu nini nyumbani kwangu? Alafu sasa ni saa ngapi sasa? Hebu secretary, sema imefika saa ngapi?
Naam. Saa 1:30 bosi.
Ndio bosi. Ah, okay, nimeingia ofisini kama dakika 5 zilizopita hivi. Ya, vijana wapo wanafanya. Masumbuko nimemkuta hapo, Mtumbo Risasi yupo. Hata Devi naye yuko, hawako vizuri. Ya, mlinzi tu ndo sijaonana naye, lakini nadhani baada ya kufungua ofisi yuko anafanya usafi wa mazingira. Okay, nashukuru sana. Kazi inafanyika, nadhani nipe wiki moja. Ya, Masumbuko namwamini yuko vizuri. Ni kijana wetu, ngoja afanye kazi. Asante, asante. Nitakupigia baadaye. Shukrani.
Bosi, mimi niko ofisini kwangu.
Okay, asante. Naomba tuketi jamani. Ya, wakati ninakuja kuna mjadala unaendelea. Ilikuwa kuhusu nini?
Huyu anatuletea habari za Yesu ofisini. Huyu anatuletea habari za Yesu nani ofisini hapa? Maana yake nini?
Okay, sawa. Sasa Zipo kazi niliacha jana zifanyike, na kwa bahati mbaya kazi zitaamua kama Yesu ana nafasi kwenye ofisi yangu au kazi niliyowaachia. Nataka kuona kwa sababu David nimekubeba, unakumbuka? Nafahamu una elimu nzuri, lakini kwa mtindo wa kuleta kanisa ofisini kwangu jirekebishe. Yaani una muda mchache wa kurudi. Unakumbuka nimekutoa wapi? Lakini umekuja hapa mnyonge unalalamika. Sasa hivi ndio waleta mhubiri ofisini. Nilikwambia tunaajiri mhubiri hapa. Kijana, kuwa makini.
Nisamehe bosi.
Hii ni ofisi. Kama ni kazi ya kanisa, yapo makanisa.
Samahani bosi.
Kwanza unasali kanisa sasa kidogo roho usali pale, si ndivyo?
Bosi, naomba unisamehe. Naomba unisamehe bosi.
Nenda kafanye kazi na Wihale, usisumbue ofisi. Kama unataka kutumika, Wihale yupo anatafuta fanya kazi, nenda kafanye naye.
Naomba unisamehe bosi.
Unakuja ofisini hapa, Yesu anakupenda. Hapa napenda kazi zifanyike kwa utaratibu. Biashara ya Yesu ni baada ya kutoka ofisini kwangu. Sawa sawa?
Sawa bosi.
Anyway, lete nianze na kazi yako. Kwa sababu unaona umeshanivuruga asubuhi. Unatoka nyumbani umevurugwa, vijana wanakuvuruga. Pumbavu. Alafu ukizingatia hata elimu yenyewe hawana. Ehe, kuna gari za wizara zile. V8 zilikuwa 6. Ya, hizi tatu zimetoka vizuri kabisa. Hizi tatu vipi?
Bosi, hizi tatu hazijafika na nilijaribu kuwatumia email bado hazijafika.
Hazijafika kutoka wapi? Jana nimetumiwa message kwamba mzigo umeingia bandarini, tuma kijana aje kuclear mzigo. Waniambia hazijafika kutoka wapi?
Nilienda bandarini lakini nadhani utaratibu wa kuzitoa haujakamilika.
Ehe. Utaratibu haujakamilika wapi?
Alafu hata email tuliotuma mzee ilichelewa, nadhani mtandao unasumbua.
Okay. Masumbuko, ulikuwa unashughulikia trekta za Mwadui. Hebu tuone. Ya, huyu kijana maskini ya Mungu, elimu yenyewe form 4, tena sifahamu kama cheti kizuri. Lakini ndio mkurugenzi. Ya, vijana wako ofisini wanafanya kazi nzuri. Hebu nipe tu nafasi kwa sababu tuko kwenye kikao kidogo. Ya, narekebisha mambo fulani fulani, lakini nadhani ya Devi ameshanionyesha karibia hapa zile la V8 6. Hizi tatu weza kuzipitia hata kesho na vijana wako. Lakini hizi tatu hebu nipe wiki moja tufanye mchakato, zinakamilika nazo. Ya, nashukuru sana ndugu yangu. Asante, asante baba. Asante sana. Masumbuko amesema hizi trekta za Mwadui.
Tayari bosi, tunasubiri tu wewe utie saini hapo.
Ya, safi kabisa.
Maana zimeshaagizwa tayari bosi.
Safi, hii iko safi. Hii iko safi. Umefanya kazi lini? Jana au juzi?
Ni juzi jana.
Sasa Devi, unaniambiaje mtandao umesumbua wakati mwenzako huyu anatoka nchi gani? Wote mko Tanzania, network yake iweze kufanya kazi kwako ishindikane. Ulokole utakuharibia kazi nakwambia. Biashara ya kuleta ulokole ofisini kwangu.
Hapana bosi.
Huyu Masumbuko amewezaje?
Hapana. Bosi, zile V8 wajua ni gari za gharama sana.
Kwa hiyo gari za gharama, mtandao wako unakuwa gharama pia.
Zinakuwaga na ukaguzi mkubwa sana bosi.
Please, naomba usinidanganye. Ninaposema naomba uwe kimya. Hii ni ofisi. Kumbuka nimetupa hela hapa kijana.
Nisamehe bosi.
Swala la kusamehewa ofisini kwangu. Okay. Acha tuone. Tumbo risasi, hebu lete kazi yako tuone. Yeah, maskini ya Mungu yule amekuja mwaka jana, amefiwa na baba yake mzazi huyu. Lakini amekuja tukampa kazi, elimu hana, lakini anajitahidi. Unaona huyu kashughulikia nini huyu? Kashughulikia hivi vilava 4 viwili. Hii moja ya blue imetoka safi kabisa. Hii nyingine hali amesema leo jioni. Safi. Maskini ya Mungu hana elimu huyu. Yaani katika ofisi nilikutegemea Devi ungekuwa mstari wa mbele. Lakini hawa ngumbalo wasio na elimu wanafanya kazi kukuzidi wewe. Umekalia tu umbea, Yesu anakupenda, twendeni kanisani kwetu. Kama ufanisi wa kazi ofisini hakuna, kanisani kwako unafuata nini mimi? Ninakupa nafasi ya mwisho. Yaani yapo madhara hapa, kuna uwezekano kabisa nafasi yako ikakosekana, na nina wasiwasi kama nitafanya mabadiliko vinginevyo utarudi ulikotoka. Nadhani tusilaumiane kabisa. Fanya kazi nzuri, sikutegemea. Sasa mlokole, ulokole utakuponza. Ninakupa tahadhari kwa mara ya mwisho. Yaani umenivuruga sana kwa kweli, umenivuruga. Okay, ngoja nione wizara wanasemaje kwa sababu haya mambo nayo. Ya, ngoja niwasiliane na huyu bwana. Halo. Ndio mkuu. Safi kabisa, kazi imefanyika, vijana wako vizuri.
Trekta za Mwadui zimetoka na nadhani siku mbili hizi tu madereva waje wazichukue. Japokuwa pia tunao madereva wa kutosha hapa. Sawa, tunaweza kukusaidia. Asante sana. Karibu sana, asante. Umefanya kazi vizuri na sisi tunashukuru sana. Asante. Jamani, nataka kutoa maelekezo kwa mara ya mwisho. Tumbo Risasi umefanya vizuri. Masumbuko umefanya vizuri. Devi umeendelea kuiangusha ofisi. Lakini kwa sababu umeomba kwamba tukupe nafasi, anyway, acha tukupe nafasi. Lakini ninakupa kazi kwamba shughulika. Ndani ya masaa 72 kuanzia sasa hizi gari zitoke. Na ukiona kuna ukakasi wowote, hebu nijulishe. Masumbuko na Tumbo Risasi nitawapa hiyo nafasi wafanye, na inawezekana hata ajira yako pia wakachukua. Siku njema.
Jamani marafiki zangu.
Ndio.
Bosi leo amekuwa mkali kidogo.
Wewe na wewe tatizo uogopi sana.
Hapana,
Tatizo
Mwingi.
wajua kule ofisini.
wewe muda mwingi unautumia kanisani
Hapana.